Hello, habari. Tezi dume imekuwa ni changamoto kwa watu wengi sana. Kama unavyoona hiki ni kibofu cha mkojo hiki, na hii ndio tezi dume yenyewe. Sasa tezi dume imekuwa inavimba pale ambapo mtu anafikisha miaka kuanzia 40, 45 na kuendelea, na imekuwa ni changamoto kwa watu wengi. Sasa ukija upande wa kulia huu hapa, unaona ile tezi dume imevimba, unaona eh? Tayari tezi dume imevimba kama unavyoona hapa hapa, tezi dume imevimba tayari na inabana njia ya mkojo kiasi kwamba mkojo unakuwa haupiti vizuri, na ndio maana mtu akikojoa ule mkojo unabaki. Ule mkojo ukibaki, kila baada ya muda anakuwa anajisikia hamu ya kwenda kukojoa tena. Umeona, hiyo imekuwa ni changamoto kwa wanaume wengi sana. Sasa challenge kubwa ya tezi dume sio tezi dume kubana tu na kwenda kufanyiwa upasuaji, sababu kama unavyoona hapo tezi dume huwa inabana njia ya mkojo, mkojo unakuwa upiti, inabidi uwekewe catheter na mwisho wa siku natakiwa kufanyiwa upasuaji. Umeona? Sasa challenge kubwa ya tezi dume, challenge kubwa kabisa ni ile tezi kuweza kubadilika kuwa kansa. Umeona? Uvimbe wowote ule wa tezi katika mwili mara nyingi huwa una nafasi ya kubadilika kwenda kuwa kansa. Kwa hiyo kama unavyoona uvimbe wa tezi dume huu hapa huu unaweza ukabadilika ukawa kansa, na hiyo imekuwa ni changamoto kwa wanaume wengi. Kama unavyoona hapa tayari tezi imeshatengeneza ile kansa, imekuwa malignant. Huwa inaanza kama benign inakwenda kuwa malignant. Sasa hiyo imekuwa ni challenge kwa watu wengi na ndiyo ambayo imepelekea watu kutumia hela nyingi sana. Sasa kuna virutubisho au bidhaa za asili ambazo zinaitwa au mitishamba inaitwa Prostate Relax. Hiyo inasaidia kuweza kurekebisha mfumo wako wa tezi dume kwa njia ya asili na tezi irudi kufanya kazi kama Mungu alivyokusudia. Unaona eh? Sasa kama tulivyoona kwamba tezi inaweza ikawa kansa, sasa kuna bidhaa nyingine ya asili ambayo inaitwa Refined Yunzhi Essence. Unajua watu wengi wanapopata tezi dume huwa wanapata pia UTI, kinga inashuka, na ndio maana ile tezi dume inaweza ikaja ikawa kansa. Sasa kwa nini mtu atumie na Refined Yunzhi Essence? Refined Yunzhi Essence tunasema ni uyoga ambao kwa jina la Kilatini unaitwa Trametes versicolor. Huu ni uyoga ambao kwa jina lingine unaitwa kwa turkey tail, imefanana na mkia wa bata mzinga. Sasa huu uyoga kazi yake ni kuweza kuongeza kinga ya mwili, lakini pia huu uyoga ni anti-cancer. Unasaidia seli za mwili zisibadilike zikawa kansa, lakini pia una control abnormal cell growth, yani unasaidia seli za mwili zigawanyike vizuri, lakini pia inasaidia kuongeza kinga ya mwili. Ndio maana imekuwa ni muhimu sana kutumia Refined Yunzhi pamoja na Prostate Relax, kwa sababu wateja wengi ambao wanatumia bidhaa ya Prostate Relax unakuta hata ile PSA yao imekuwa iko juu sana. Kwa Refined Yunzhi inaenda kucontrol zile seli za mwili ambazo zinaweza zikawa kansa. Kwa hiyo ni muhimu sana kama una tezi dume kuweza kutumia pamoja na Refined Yunzhi Essence. Kama unavyoona hapo, ina bioenzyme ambayo inaitwa PSP, polysaccharide peptide ambayo inasaidia kucontrol abnormal cell growth, lakini pia ina virutubisho vingine vingi ambavyo vinaisaidia kuongeza kinga ya mwili pamoja na kucontrol zile seli ambazo zinaweza kubadilika kuwa kansa. Kama nilivyokuambia, tezi dume ikaja ikawa kansa, inakuwa na changamoto Kubwa sana. Kwa hiyo karibu uweze kutumia Prostate Relax lakini pamoja na Refined Yunzhi Essence kwa ajili ya ulinzi wa mwili wako, kwa ajili ya ulinzi wa mwili wako na kuongeza kinga ya mwili na kusaidia seli mbalimbali kwenye mwili ziweze kuwa imara. Kama unavyojua kansa ni mgawanyiko wa seli usioeleweka pia. Kwa hiyo jitahidi sana unavyokuwa unatumia Prostate Relax kutumia na Refined Yunzhi Essence, afya yako itakuwa imara. Hata kama umefanyiwa upasuaji, ule upasuaji wako utapona kwa haraka zaidi. Karibu sana. Ni Mr. Joseph Ndobandola.